Mtoto amezaliwa kwa ajili yetu, tumepewa mtoto mwanamume. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wapendwa taifa la Mungu, taifa la Israeli katika mapito yake limepitia awamu mbalimbali, limepitia vipindi vigumu, vipindi vya manyanyaso, vipindi vya uhamisho, vipindi vya kudhalilishwa visivyo. Na leo katika somo la kwanza, Nabii Isaia anatukutanisha na taifa la Israeli wakiwa uhamishoni Babeli. Hao watu waliokuwa uhamishoni wameonja kila kudhalilishwa, wameonja bila kila kukatishwa tamaa, lakini Mungu hakuacha kuwaelekezea wajumbe wa kuwaletea habari njema, habari ya matumaini. Mungu anawatangazia kwamba zitakuwepo zama mpya, zama ambapo watarejeshwa, watapata tena kusitawi kama watu wake. Kwa maneno mengine, Mungu anawaahidia kipindi chenye tabia mbili muhimu: kipindi cha amani, lakini pia kipindi cha upatanisho. Hicho kipindi cha amani na upatanisho ni kazi ya Mungu ambaye kwa njia ya Masiha wake atawarudishia amani, atawarudishia haki, atawarudishia upatanisho. Sasa hayo tusiyaone tu katika taifa la Israeli, tuyaone pia katika maisha yetu sisi ambao tunajua kunyanyaswa na dhambi, kunyanyaswa na madhaifu, kunyanyaswa na uovu. Kila tunaposakamwa na dhambi, madhaifu, uovu, tunamshabikia shetani kuliko Mungu. Na Mungu wetu ni Mungu mwema, ni Mungu mwaminifu, ni Mungu wa huruma. Anatuzawadia Mwokozi, anatuzawadia Masiha ambaye ataturudisha kwenye mahusiano naye. Masiha huyo ndiye tunayeadhimisha leo kuzaliwa kwake, yaani Yesu Kristo. Katika somo la Injili, Mwinjili Luka ametusimulia mazingira ya kuzaliwa kwake Yesu. Ni mazingira yenye sura ya kisiasa, mazingira ya watu wenye nguvu na madaraka. Hao watu wenye nguvu na madaraka ndio wanaoagiza nini kifanyike. Kaisari Augusto ameagiza watu wahesabiwe. Mtu yeyote kama Kaisari anapoagiza watu wahesabiwe, kwa namna fulani anaonyesha mapana ya madaraka yake. Hata sisi Tanzania huwa tuna vipindi vya kuhesabiwa, lakini kuhesabiwa huko hakupaswi kuonekana kama ni namna ya kujitutumua na kuonyesha madaraka. Ni namna ya kukusanya data maalum kusudi serikali ijipange itoe huduma za msingi zinazotosheleza. Kama inavyofanyika sensa, kweli serikali inafanya hivyo, hilo ni jambo lingine. Lakini basi Kaisari Agostino alipoagiza watu wahesabiwe, alitaka kuonyesha kwamba yeye ana mamlaka, ana nguvu, ana uwezo. Tofauti na Kaisari na wapambe wake, Yesu ambaye daima ni mwana wa Mungu anazaliwa katika mazingira ambayo ni duni, mazingira ya unyonge, mazingira ya watu wadogo. Tumesikia kwamba walipoenda kuhesabiwa, Yosefu na Maria hawakupata nafasi katika nyumba za wageni, manake hawakuwa na fedha za kulipia. Kwa hiyo iliwabidi watafute kujibanza katika mazingira ambayo ni hafifu kabisa, mazingira ya wafugaji, mazingira walimohifadhiwa mifugo. Na ni katika mazingira hayo mtoto Yesu anazaliwa. Anazaliwa katika zizi na analazwa katika hori la kulishia ng'ombe. Huo ni unyonge mkubwa. Huko ni kunyenyekesha kwa hali ya juu kabisa, ambapo naamini hakuna hata mmoja wetu hapa ambaye alipozaliwa alipata adha ya kulazwa kwenye hori la kulishia ng'ombe. Ila basi tukumbuke katika kitendo hicho cha Yesu kuzaliwa katika mazingira walimohifadhiwa wa mifugo na kulazwa katika hori la kulishia ng'ombe, kuna dokezo la kinabii. Kitendo hicho cha Yesu kulazwa katika hori kunadokeza mateso, kifo na ufufuko atakavyovikabili baadaye kwa ajili ya wokovu wetu. Ndugu zangu, Yesu hakuishia tu kujinyenyekesha na kuzaliwa horini. Alizaliwa pia miongoni mwa watu wadogo, watu wanyonge. Katika zama zile za Wayahudi, wachungaji, wafugaji walitambulika kama ni watu duni, watu wa mwisho, watu wa kudhalilika. Hawa wa mwisho wasio na maana, wasio na heshima, wasio na la kujivunia, ndio ambao Yesu amependa kujidhihirisha kwao. Ndugu zangu, hilo ni ujumbe nao. Yesu amezaliwa kwa ajili ya wanadamu wote, na amezaliwa katika hali duni ambapo hakumwacha hata mmoja kati yetu. Katika mazingira ya kuzaliwa kwake ameweza kutukumbatia sote, kutupokea sote, kutuhusisha na Mungu Baba yake. Sasa ndugu zangu, nawaalika tuwe makini. Sisi tuko hapa leo kwa kuwa kama Wakristo tunaadhimisha kuzaliwa kwa Mwokozi. Tusisahau kwamba Mwokozi wetu hakupata nafasi, hakupokelewa katika mazingira ya watu wastaarabu, katika mazingira ya matajiri.
Katika mazingira ya wenye uwezo. Tuwe makini sisi nasi tusimfungie njia, tusimfanye ashindwe kupata nafasi katika maisha yetu. Tumejiandaa kwa wiki 4 kwa ajili ya maadhimisho haya. Katika maandalizi hayo tumetafakari neno la Mungu. Katika maandalizi hayo tumetazama vipaumbele vyetu, mienendo yetu na mahusiano yetu, na tukafanya maamuzi ya kumwongokea Mungu ili tumwandalie Kristu nafasi katika maisha yetu. Ninawaalika kwa hiyo kila mmoja awe tayari kumpa Yesu nafasi katika maisha yako, katika mipango yako, katika matamanio yako, katika mahusiano yako. Kuzaliwa kwa Yesu kukufanye uwe kiumbe kipya, kukubadilishe, kubadilishe vipaumbele vyako, kubadilishe mitazamo yako, kubadilishe mahusiano yako. Tuwe watu wapya kwa nguvu ya Kristo na pamoja na Kristo. Amani ya Kristo iwe nanyi.